Nilipata ajali. Gari lilivyofika kunikanyaga likatoa nyama zote.
Ukatoa nyama zote ukabaki mfupa. Tembea mama. Tembea mama. Tembea mama. Tembea mama. Rakata yabadia. Shepapapadia. Rakata yabadia. Amefanya nini?
Alipata ajali ya gari.
Pata ajali ya gari. Miaka mingapi?
Ni kama mwaka sasa hivi.
Kama mwaka mmoja. Ulipata ajali.
Nilipata ajali mwezi wa 6 tarehe 9.
Kwa hiyo mguu ukachanwa, lakini kidonda kikauki.
Yaani kile gari lilivyofika kunikanyaga likatoa nyama zote.
Ukatoa nyama zote ukabaki mfupa. Ligeuze hivi. Ligeuze hivi. Shalabadaya badaya bashi. Ukatoa nyama zote.
Hizi nyama zote zilitoka hapa.
Ndio.
Zikaja zikakomeshea hapa.
Zikakomeshea hapa. Ndio.
Alafu hapa katikati pakabaki mfupa tu mweupe.
Ndio.
Nikaenda kulazwa Amana.
Ndio.
Amana wakasema niende Muhimbili. Muhimbili wakasema mguu umejaa sana, hatuwezi.
Ndio.
Kwanza mguu ukauke. Sasa mguu haukukauka, unazidi hivi hivi, mara uzidi mara upungue, mpaka leo ni mwaka mzima sasa. Maumivu yako pale pale. Ikifika usiku unauma kama ndio kimeanza kidonda.
Unasikia maumivu makali.
Makali sana.
Maana yake huwezi kukanyaga na kidonda. Huwezi kuruka.
Yaani huwezi kuruka.
Huwezi kuruka.
Hapana.
Hapana.
Haiwezekani kabisa kabisa.
Sasa unataka ufanyiwe nini?
Nataka niombee.
Unaamini?
Nimeamini kabisa, najua Yesu yupo, kwa maana alinitetea tangia mwanzoni.
Kabisa. Alikutetea toka mwanzo.
Alinitetea sana kwa sababu
Unaamini Yesu anaweza kukuponya? Unaamini Yesu anaweza kukuponya?
Ananiponya kabisa, kwa maana aliniponya mara ya kwanza. Hii shingo ililalia ndani ya tairi. Sasa kama Yesu siangekuwepo, najua kwamba angekanyaga moja kwa moja. Lakini Yesu alinitetea.
Chapa makofi kwa Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, maumivu yaliyo kwenye mfupa huu yaondoke kwa jina la Yesu. Ewe pepo na kuapisha, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila maumivu unayosikia kuanzia muda huu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Linakausha kidonda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Viumbe vya kichawi vilivyopandwa kwenye mwili wake leo navikausha, navikausha kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikapite, uwezo wa Mungu ukapite, mamlaka ya Mungu ikapite, nguvu za Mungu zikapite, uwezo wa Mungu ukapite, uwezo wa Mungu ukapite, mamlaka ya Mungu ikapite, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Mifupa kama rapako, nyama kama rapako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuondoa kila uadui. Nimeondoa na kukausha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ishara kuu ndio hii, nimeweka uzima kwenye nyayo zako, na sasa maumivu yasiwe juu yako tena, katika jina la Yesu Mungu hai, katika jina la Yesu Mungu hai. Asante Roho Mtakatifu. Mama, simama kwa miguu yako, simama sasa, tembea sasa, tembea mama, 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 tembea mama. Randa rabakarabadia, sheparabadarabadia. Tembea mama, tembea, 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 Tembea. Renda rabadaya, renda rabadaya, renda rabadaya, renda rabadaya, reketere badaya, reketere badaya, reketere badaya, reketere badaya, reketere badaya. Sijaona watu wakimshangilia Bwana, sijaona watu wakimshangilia Jehova. Rekerabadaya, reketere badaya. Huyo ndio Bwana, huyo ndio Bwana, huyo ndio Bwana, huyo ndio Bwana, huyo ndio Bwana. Rakataya badia. Bwana kimbia, umepona wewe. Huyo ndio Bwana, huyo ndio Bwana. Rakata ya badia. Bwana kimbia. Inuka. Nyama inaanza kurudi mara pake na maumivu hayatainuka tena. Kidonda kinaanza kukauka kuanzia sasa. Uzaa hautakuwepo tena. Nyama itavutika irudi mara pake. Nyama itaota irudi mara pake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inatangazia mtu mmoja. Mungu utafuta mtu mmoja. Unapoona Mungu ameandaa ibada, kuna mtu aliyekusudiwa, kuna mtu anayetafutwa. Niko hapa kutangaza yaliyoshindikana yanawezekana. Mama, nenda na mwanao uhudhurie ibada. Baada ya si muda wiki moja utakuwa na kidonda kimerudi mara pake. Barikiwa mama.